Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku njema, tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka wa 2002. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani, Bwana wa majeshi aliye hai. Usiku kuna ndoto nimeota, na hiyo ndoto ilikuwa ni ya kutisha sana sana sana. Niliona bomu imerushwa kutoka baharini ikaanguka uwanja wa Makumba Mishomoroni, na hiyo bomu ilileta joto kali sana kabla ilipuke. Watu walikuwa wanaungua hata bila kulipuka, lakini tuliona ya kwamba tulianza kujitahidi na kukimbia. Kaenda nikachukua watoto wangu tukakimbia nao, na tulipokimbia ililipuka kweli na ikaleta madhara makubwa sana. Na wakati nilipokuwa naenda, nilikutana na wanajeshi walikuwa nakuja kuchunguza kiini, lakini hiyo bomu vile niliona ilikuwa inatoka baharini nzito, ilikuwa kama jua hivi ya round, kitu kama tuseme ni ilikuwa kama mwezi ama jua, lakini ilikuwa kitu ya round kama ngululi. Na ilipokuja nikaona ndio hii, ndio hii, ndio hii, nikajua hii kitu inakuja kuanguka katika milango saba, na sielewi kama milango saba ni Kenya ama ni nini. Hiyo maono nilikuwa naona. Naomba watu wa Mungu tushikane kwa maombi, tuombee nchi yetu ya Kenya, tuombee ufalme huu ambao unaelekea, tuombee viongozi ambao wanataka kuingia mamlakani, ili Mungu akaweza kutuchagulia viongozi wanaofaa, viongozi ambao ni wacha Mungu. Tusitekwe nyara na watu ambao hawajui Mungu. Kama vile tuseme Biblia inasema katika Ezekiel 22 mstari wa 30 ya kwamba na nikaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajisomea hapa mwenyewe Ezekiel 22 mstari wa 30. Ningetaka watu wachukue nafasi na kuombea nchi yetu ya Kenya, na kila mtu achukue nafasi yake mwenyewe, si kulazimishwa ama mpaka si tungoje mpaka wachungaji watuambie ya kwamba tuombee nchi yetu ya Kenya. Unapoomba, unapolala, hakikisha ya kwamba umeombea Kenya nchi yako, maana bila amani hatuwezi kukaa hii nchi, bila amani hatuwezi tukaishi hii nchi vizuri. Kukiwa na burugu, kazi hazitafanyika. Kukiwa na burugu, yes.